Karibu sana kwenye kipindi chetu. Mimi ni wako Rehema, na leo tutajifunza kuhusu jambo muhimu sana katika mawasiliano, sanaa ya kuunda mtandao, kwa jina lengine networking. Kama unavyojua, mawasiliano yenye nguvu ni ufunguo wa kujenga uhusiano mzuri, kukuza fursa na kufikia malengo yetu. Kwenye video hii, tutachunguza mbinu za kuunda mtandao kwa ufanisi, jinsi ya kusikiliza kwa makini, na njia za kukuza mazungumzo yenye maana na watu wengine. Kama kawaida, hakikisha unaendelea kuwa na uhuru wa kuuliza maswali na kushiriki mawazo yako kwenye sehemu ya maoni chini. Basi bila kupoteza muda, twende moja kwa moja kwenye somo letu la leo. Networking ni mazoea ya kuungana na watu, kibinafsi na kitaalamu, ili kubadilishana habari, mawazo na fursa. Ina umuhimu mkubwa kwani inaweza kuleta manufaa makubwa kwa ukuaji wa kibinafsi na kitaaluma. Kwa upande wa kibinafsi, networking inakusaidia kupanua mduara wako wa kijamii, kukutana na watu tofauti na kupata mitazamo mipya. Inaweza kusababisha urafiki wa maisha, usaidizi wa kihemko na hisia ya kuwa sehemu ya jamii. Kushiriki uzoefu na kujifunza kutoka kwa wengine kunaweza kuimarisha maisha yako na kukuza wigo wako. Kitaalamu, networking inafungua milango ya fursa mpya za kazi, ushirikiano na washirika. Kwa kujumuika na wataalamu katika uwanja wako au tasnia zinazohusiana, unaweza kubadilishana maarifa, kupata taarifa za hivi karibuni kuhusu mwelekeo wa sekta na kupata ushauri muhimu. Networking pia inaweza kukupeleka kwa waongozi, kuendeleza stadi na kukuletea mazingira tofauti ya kazi, hatimaye kuimarisha fursa zako za kazi. Kwa muhtasari, networking ni zana yenye nguvu inayokuza ukuaji wa kibinafsi, hutoa njia za kujifunza na kuharakisha maendeleo ya kitaaluma. Ni uwekezaji unaotoa faida za papo hapo na za muda mrefu kwa watu wanaotafuta kupanua upeo wao na kufikia uwezo wao kamili. Kujenga uhusiano wenye maana na wa kudumu na wengine ni muhimu katika maisha binafsi na kitaaluma. Hapa kuna baadhi ya mikakati inayoweza kukusaidia kuunda uhusiano wa kweli na wa kudumu. 1. Kuwa mkweli na mwaminifu. Kwanza, uhusiano kwa msingi wa ukweli na uaminifu ni muhimu. Kuwa wazi kuhusu nia yako na malengo ya uhusiano na usijaribu kujifanya kuwa mtu mwingine. 2. Kuonyesha kuvutiwa. Kuwa na hamu ya kujifunza kuhusu wengine. Sikiliza kwa makini wanapozungumza na kuonyesha kuvutiwa na mawazo yao na maoni yao. 3. Kutoa msaada. Kuwa tayari kutoa msaada kwa wengine bila kutarajia kitu badala yake. Kujitolea kusaidia huimarisha uhusiano na kuonyesha kwamba unajali. 4. Kuwa heshima. Heshima ni msingi wa uhusiano mzuri. Jali hisia za wengine, sikiliza bila kuingilia na jiepushe na kauli au vitendo vinavyoweza kuumiza. 5. Kuwa mstari wa kwanza kuchukua hatua. Usisubiri wengine kuchukua hatua za kwanza. Jitahidi kuwasiliana na kuanzisha mazungumzo na watu wapya na kuonyesha upendo na kujali. 6. Kufuata nia. Unda mazingira ya kuendelea kuwasiliana na watu unaojumuisha kwa kushiriki katika shughuli au masilahi yanayofanana. 7. Kuwa mwenyekiti wa mazungumzo. Jiweke katika nafasi ya kusikiliza na kuuliza maswali yanayosaidia kukuza mazungumzo. Fikiria zaidi juu ya wengine kuliko kuzungumza juu yako mwenyewe. 8. Kuwa na subira. Ujenzi wa uhusiano wa kweli unachukua muda. Usitarajie matokeo ya haraka, badala yake, jenga msingi wa imani na uvumilivu. 9. Kuonesha shukrani. Kuthamini na kuonyesha shukrani kwa watu wengine kunaimarisha uhusiano. Thamini mchango wao na kuwaonyesha jinsi wanavyokufanya uhisi.
Kwa kufuata mikakati hii, unaweza kuunda uhusiano wa kweli na wa kudumu na wengine, ambao unaweza kuimarisha maisha yako binafsi na kukuza fursa za kitaaluma. Kunetwork mtandaoni ni njia muhimu ya kuendeleza uhusiano na kukuza fursa za kitaaluma. Hapa kuna mifano kadhaa ya jinsi unavyoweza kufaidika na ulimwengu wa mtandao. Mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Twitter na Instagram inaweza kutumiwa kujenga na kuimarisha uhusiano. Unaweza kushiriki maoni, picha na habari na kuwa na mazungumzo na watu kutoka sehemu mbalimbali. Kuna jamii nyingi za mtandaoni zilizo katika eneo la Afrika Mashariki zinazohusiana na masilahi yako au kazi yako. Kupitia majukwaa kama vile JamiiForums, unaweza kushiriki maarifa, kujifunza kutoka kwa wenzako na kuuliza maswali. Teknolojia inaruhusu kufanya mikutano na warsha mtandaoni. Kupitia majukwaa kama Zoom, unaweza kushiriki katika mazungumzo ya moja kwa moja na watu kutoka sehemu mbalimbali duniani. Unaweza kujenga uwepo wa mtandaoni kwa kutoa maudhui ya thamani kama vile makala, blogi au video. Hii inakusaidia kujitambulisha kama mtaalamu katika eneo lako na kuvutia watu kwa kushiriki nao. Kufuatilia na kujibu maoni, ujumbe na maombi ya kujumuika kunaweza kuimarisha uhusiano wako mtandaoni. Kuonesha umakini na kujibu haraka inaonyesha upendo na kujali. Kwa kutumia rasilimali hizi za mtandao, unaweza kujenga network ambayo utakusaidia kujumuika na kushirikiana na watu wengine, kufuatilia mwenendo wa eneo la Afrika Mashariki na kupata fursa mpya za kujifunza na kazi. Kunetwork uso kwa uso katika matukio kama mikutano, semina na matukio ya kitaalamu ni njia bora ya kujenga uhusiano na kupata fursa za kazi. Hapa kuna vidokezo vichache vya kufaidika na matukio haya. Moja, jitayarisha kwa makusudi. Kabla ya tukio, jua ni kina nani wanaohudhuria na jifunze kuhusu wazungumzaji na mada zitakazojadiliwa. Hii itakusaidia kuwa na mazungumzo mazuri na ya kufaa. Mbili, jitambulishe kwa ufanisi. Kuwa na kauli fupi ya kujitambulisha ambayo inaelezea wewe ni nani, unafanya nini na jinsi unavyoweza kuchangia. Kauli hii inapaswa kuwa ya kuvutia na inayosikika. Tatu, jitahidi kujenga uhusiano. Badala ya kujaribu kutoa kadi yako ya biashara kwa watu wengi, fanya jitihada za kweli za kujenga mazungumzo ya kina na wengine. Sikiliza kwa makini na uliza maswali kujifunza zaidi kuhusu wenzako. Nne, tumia nafasi ya kusikiliza. Kwenye majadiliano na mazungumzo, fanya jitihada za kusikiliza kwa makini na kuonyesha kuvutiwa. Watu mara nyingi hupenda wale wanaosikiliza na kuthamini mawazo yao. Tano, kuwa wazi. Ujadili mawazo yako, ufahamu na malengo ya kitaaluma kwa uwazi. Hii inasaidia kujenga uaminifu na kuonyesha kuwa unachangia kwa kweli. Sita, kukusanya kadi za biashara. Baada ya mazungumzo mazuri, hakikisha unagawanya kadi zako za biashara ili watu waweze kuwasiliana nawe baadaye. Pia, waulize kuhusu kadi zao za biashara na wasiliana nao baada ya tukio. Saba, usiogope kuingia kwenye vikundi. Wakati wa mikutano au chakula cha mchana, jiunge na vikundi vidogo vinavyozungumza. Hii inaweza kukupa fursa ya kuingiliana kwa karibu na watu na kujenga uhusiano wa haraka. Nane, fuatilia. Baada ya tukio, wasiliana na watu uliokutana nao. Pitia kumbukumbu za mazungumzo yenu na ujenge mawasiliano ya kudumu. Kwa kufuata vidokezo hivi, utaweza kufaidika sana na matukio ya kunetwork uso kwa uso, kujenga uhusiano wa kweli na kupanua mtandao wako wa kitaaluma. Na hapo ndipo tunafikia mwisho wa video yetu ya leo kuhusu sanaa ya networking kwa ufanisi. Natumai umejifunza mbinu kadhaa za kuboresha mawasiliano yako, Kuwa msikilizaji mzuri na kujenga mazungumzo yenye maana na wenzako. Ikiwa ulipenda video hii na umejifunza kitu kipya, tafadhali bonyeza kitufe cha like na usisahau kujiunga na channel yetu ili usipitwe na video nyingine za mafunzo bora kama hizi. Pia, kuwa huru kushiriki mawazo yako na maswali yako kwenye sehemu ya maoni chini. Tunapenda kusikia kutoka kwako. Usisahau pia kubofya kitufe cha kusubscribe ili kupata taarifa za haraka kila tunapopakia video mpya. Asante kwa kuwa nasi leo na tutakutana tena katika video nyingine zijazo. Kwaheri.